Ndugu zangu, ulimwengu hauwezi kukutambua, ulimwengu hauwezi kunitambua, ulimwengu hauwezi kututambua, ulimwengu hautakiwi kututambua tukiwa tunaishi maisha ya Ukristo. Maisha ya Ukristo ni kuishi maisha ya wema, maisha ya haki, maisha ya usawa, maisha ya usahihi, usahihi kwa ujumla, pendo, uaminifu, uvumilivu, saburi, tumaini. Ulimwengu hauwezi kututambua. Ila sasa hivi watu tunaosema tunaishi maisha ya utauwa, tunaosema tunaishi maisha ya Kristo, tunaosema tunaswali, tunasali, tumejichanganya sana na ulimwengu huu, tumejichanganya sana na dunia hii, tumejichanganya sana na mifumo ya dunia hii. Ndio maana ulimwengu unatutambua. Huwezi kumkutana mtu ambaye anamwamini Kristo ukamtofautisha na watu wa ulimwengu huu. Ni kwa sababu sisi wenyewe tunafanana na ulimwengu. Naam, shalom watu wa Mungu, ni wasalimu katika jina la Yesu. Niwakaribishe sana kwenye tafakari ya leo ambayo nitakuwa nazungumzia kutofautiana au ulimwengu hautatutambua. Hii ni Wakili wa Siri za Mungu. Hapa utakuwa unapata habari njema iletao wokovu, injili yenye mageuzi, injili yenye ukombozi. Tutakuwa tunahubiri upendo sana, ufalme wa Mungu. Basi tuanze. Nimesema kwamba ulimwengu hauwezi kututambua watu tunaopenda kuishi utauwa, upendo, amani, furaha, uvumilivu, uaminifu, utu wema. Ulimwengu hauwezi kutambua hicho kitu. Ulimwengu ni nini? Ulimwengu nishaelezea huko nyuma. Ulimwengu ni mifumo na ni dunia na mifumo yake yote. Ila sisi vipaumbele vyetu wacha Mungu wa sasa hivi wa siku hizi vinafanana na vinafanania kabisa, vinaungana kabisa, vimecorrelate na vipaumbele vya watu wa ulimwengu huu. Unakuta watu wa ulimwengu huu wao wanapambana kupata fedha nyingi, kupata magari, kupata majumba, kuwa na miradi mingi. Na sisi watu wa Mungu tumejichanganya huko, tumeingia huko, tumeanza na sisi kuweka vipaumbele hivyo, tunatafuta hivyo vitu. Kumbe sisi kazi yetu kwanza ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tutakuja tuzidishiwe. Kutafuta kwanza utawala wa Mungu ndani yetu na katika maisha ya jamii zetu, familia zetu, mataifa yetu. Tukishavipata hivyo, ndo Mungu atatuzidishia na mengine yote. Ndo kazi yetu hiyo kwanza ambayo tunatakiwa kwanza tuifanye, ila tumejichanganya na sisi hatuna tofauti, vipaumbele vyetu sio tofauti, mtazamo yetu sio tofauti, mitazamo yetu inafanana na watu, inafanania kabisa na watu wa ulimwengu huu, inafanania na watu wanaotafuta fedha, inafanania na watu wanaotafuta magari, inafanania na watu wanaotafuta majumba, inafanania na watu wanaotafuta wake wazuri. Kwa hiyo ilibidi sisi iwe tofauti, kama Yesu hapa anavyosema katika Yohana Mtakatifu 7 mstari wa 6, basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. 7. Ulimwengu hauwezi kuwachukia, ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, basi unichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Ulimwengu, kwa kuwa sisi ni wafuasi wa tabia za Kristo, ulimwengu ulitakiwa na sisi usitutambue, utuchukie, kwa sababu na sisi tunazichukia zile kazi zao. Tunaushuhudia kuwa kazi zake ni mbovu. Mifumo ya dunia hii inayotuendesha, tulitakiwa sisi tuwe against, tuwe tofauti, tuwe kinyume na yenyewe. Sio dunia inaelekea huku na sisi huko huko, yaani tunakuwa kama bendera fata upepo. Hapana, ulimwengu unatakiwa usitutambue. Anasema ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali unichukia mimi. Hautuchukii sisi, sisi tukiwa kama sisi, ila Kristo akiwa ndani yetu utatuchukia, utatuchukia kwa sababu mimi naushuhudia. Sisi tukiwa na tabia za Kristo tutaushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Utakuta sehemu wameweka sheria ambazo zinabana watu, zinawafungia ufalme wa Mungu. Ukifika pale ukawa against, ukawa tofauti nazo, hapo ulimwengu watu wataanza kukuchukia, wataanza kusema umeleta desturi tofauti.
Huko ndo kuchukiwa na ulimwengu. Unajaribu kuintroduce, kuweka kitu cha kiungu katika maeneo yale, kuleta mtazamo wa kiungu. Huko ndo kufanyaje? Hiyo ndo unazishuhudia kazi zao ni mbovu. Some tena hii. Ulimwengu hauwezi kututambua tukiwa na Kristo kweli, tukiishi katika Kristo kweli, ulimwengu hauwezi kututambua na mifumo yake. Ulimwengu hauwezi kututambua. 15, Yohana 15 mstari wa 18 hapa anasema, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Ulimwengu sisi ukituchukia, ulimwengu ukiwa na uadui na sisi au kutuchukia sisi, ulitangulia kumchukia Kristo ambaye ndo mtangulizi wetu, ndo kielelezo chetu. Kristo sio kiumbe fulani ambache kwamba kipo mahali fulani. Hapana, Kristo ni lifestyle, ni maisha ambayo unakuwa unaishi, maisha ya wema, maisha ya tumaini, maisha ya usahihi unayokuwa nayo, sababu jamii zetu zimezoea kukosea, zimezoea kuishi katika makosa tu, katika kuharibu tu. Kwa hiyo ukionekana wewe una usahihi sana, automatically, yani ghafla utaanza kuchukiwa, utaanza kuonekana ufai, utaanza kuonekana wewe ni mjuaji. Ndo kuchukiwa na ulimwengu. Iwapo ulimwengu ukiwachukia ninyi, ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Ulimwengu ukituchukia sisi, umemchukia Kristo. Kwa hiyo tukiishi tabia za Ukristo zenyewe, ulimwengu hauwezi kututambua, ulimwengu hauwezi kutuelewa, ulimwengu hauwezi kutufahamu. Ndugu zangu, Yohana wa waraka wa kwanza wa Yohana, ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Naona hapo? Kwa kumbe ulimwengu hauwezi kututambua, hauwezi kunitambua, hauwezi kukutambua. Kama kweli unaziishi tabia za Kristo, utakuwa against, utakuwa kinyume na mifumo yote ya ulimwengu huu. Basi nikutakie wakati mwema. Nilikuwa nimekusomea kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana au Yohana Mtakatifu 7:7 lakini 15 mstari wa 18 na waraka wa kwanza wa Yohana 3:13. Basi neema ya Kristo ikawe pamoja nanyi nyote. Amen.